Niko kwa Kairo. Kujia. Niko kwa Kairo. Oh. Loi. Ukiona huyu jamaa akona green kujia simu. Ate uko wapi wewe?
Loilo.
Bado kufika Loilo. Oh. Kehungulo. Oh.
Kailo.
Hi guys, welcome to another episode. Hii ni episode ama itaitwaje? So, hi cousins. Nasikia ukianza video unafaa kuanza hivyo intro. Hi cousins, hi everyone. Kutoka pande zote zenye mko. First of all, ni kuanza na to mourn one of our own, Albert, very young man who had a vision, who had the strength, na alikuwa na ujana. Mtu wa miaka 31, mtu alikuwa na potential kubwa sana. Amepoteza life yake, na ripoti inaonyeshana kwamba alipitishiwa mateso before akufe. So rest in peace soldier, hats off and my condolences to the family. Now today, the video ya leo yenye tunatengeneza, nataka kuwazungusha kidogo. So there is this project that ilianzishwa Ruiru. For those who are in Ruiru, you have heard of Ruiru ICT Hub. Nimekuwa nikistruggle kuitafuta, only to realize nikitafuta kwa Google Map iko hapo kwa chief's office hapo next. So according to the government, I'm not criticizing the government, but I want just to do some oversight here and there as a citizen, as a voter of this nation. Nataka kuenda hadi huko mahali kunaitwa Ruiru ndani, hapo nyuma ya soko, ni nyuma ya nini, kiwanja, to confirm. And then we see, according to the government inasema imeemploy more than 4,000 people there. They are making money online. So I want to go there and witness and to hear from the horse's mouth. I don't know if they will wataitikia kuongea hapa ama kutaendaje, but all in all, enjoy the video. Kitu ingine yenye ningesahau kuambia, nyinyi ni watu wa power, nyinyi ni watu wa true, watu wa nguvu na wapenda ajabu. Thank you for subscribing, thank you for the love you are showing. Naona bado tunasukuma. Video inasonga pia. This is a new channel inaitwa Director Douglas. So hii channel ni ya every one of us, ni yangu, ni yako. Yeah? Hapa hivi tunapiga gumzo, tunapiga ma travel vlogs, just fun. Here you have fun. And then thank you for the other channel, MDTV Media. Tumebakisha kidogo tuingie 500 subscribers, and I'm very thankful. And nini, okay, so kuna mtu tunaenda na yeye ndiye naona akipiga hapo hivyo. Kuna mtu nitaenda nikichukua hapo hivyo, cousin. Cousin Gen Z mwenzangu, tuende tuone venye hii nini iko inaitwaje, hii Ruiru iko, anizungusha zungusha huku, yeye amekaa kaa hapa hivi. Yes, bye bye. Don't ati bye bye, watu tuende kwa safari. Join us on this vlog.
I begin to. I begin to.
So ukifika hapa hivi usiingie, usiende na Nairobi. Yes. Hiyo barabara imetoka Ruiru. Teremka hivi ni kama unarudi Thika. Usafi kidogo kidogo huko. Kwa Sandos.
Left, look right again before you cross, look left. Kwa nini hawakusema hapo tukuwe tunaangalia left? Now cross. Vuka barabara huko
You got me doing things I never thought I'd do.
kwa footbridge.
Just so you know, can't never let you go.
Njugu hapo.
Oh, just so you know,
Hapa msiangalie viatu za watu.
Yeah.
Venye simu nilikuwa nimeishika nikaa isipite na mtu. Leni asipite na simu. Kapanda kupanda. Kapanda Kibera Makadara. Acha niwapee view ya Thika Road. So that's the Thika Road. Leo haikukuwa busy hivyo. Hiyo tena footbridge ya Ruiru. Tupite. We pita bana. Overtake. Ah, nice. Twende. Fika hapa kuna maduve, kuna nini, watu wa kuenda Makongo, Jomoko, wapi, Gatundu, Thika, nachukulia gari hapo. Luku ni moto huku, watu wamefungua biashara mapema. Nikapatana na umo Korino. Kitu ya kwanza yenye ilikuja kwa kichwa ni Samidoh akisema ate story ya ile kiremba ya thong. Ate Samidoh anga ndũrĩ mũtwe mwega kĩama. Alikuwa anasema aje? Alikuwa anasema kitu hapo akaongeza akasema tanga kiremba no ile anga kĩrĩa kĩhanaga thong. Kiremba na thong. Sawa. Sasa tumeingia Ruiru ndani. Huku ni Ruiru ndani. Watu wamefungua biashara. Inshallah. Majaliwa. Form zijipe, deal ziivane. Pigie kona sasa hapa kwa hey, mumepea mpaka nas ball, hamna huruma. Eh? Eh? KMTC. Maendeleo, maendeleo, maendeleo. Maendeleo, hizo ni kura, hizo ni kura. Tuende. Akũrega kĩendagwo nĩ Ngai. Kwa marangi mingi. Yes, bado tunasonga. Sijaonesha na huko chini juu si huko kwenye tunaenda. So tu hapa tuko hapo kwa roundabout. Before ingie kwa hiyo petrol station, hapo kuna petrol station iko hapo opposite. I think ni Ola ama kitu kaa hiyo. Hiyo sijui alikuwa amefikiria nini. Amekaa katikati ya barabara hapo. Unataka kuhamishia mizigo. Ndio hii gari hapa. Nene, naweza taka kumeet Nene. Sijui mmewatch video za Nene venye anaongea. Hey, anga sijui nini unafanya hapa. Hey, huyo naye Kang'ethe amesubaa tu kwa kazi. Na huyo Muhidi. Muhidi anafanya anga nini? Alafu akimaliza waingie wapi? Kuna mugithi hapo ya Samidoh. Mtu yuko Kenya. Huyu jamaa anaitwa Night K. So Family Bank, lakini sasa hata sina saving hata. Sina hata bob. Ndio hiyo escape car. Effect za movie. Msisahau tumeenda kuona Ruiru ICT Hub. According to the president, nimeangalia angalia. This ICT hub were to create employment. I think the estimation was about, was a big number. So I had to confirm, like Ruiru ICT Hub time yenye ule Owalo CS alikuja kuilaunch, ilisemekana itafanya nini? Itafungua makazi.
Zaidi ya 4,000 tu hapo, hiyo Ruiru center moja. So imagine center zingine kama hizo. It was a game changer. So yeah, we have to go and prove, not even to prove. Hata sisi tunaweza taka kuwa nayo. Nani walitokea Subaru ya mambari imekaa imejaa. Yes. Tuende tuende te. Watu wenye wanajua hapa tuko hapo Hornbill Hotel hapo. Hapo kwa roundabout yenye Mr. Kalango, Kalango wa Mulaya. Kalango. Kalango ulia kwa Loilo. Mulanga na hao wakasema hawakuhulumi. Mulanga, Mulanga hawana huluma. Kalango mlimuonesha dust. Mfanya arescue na mapolisi. Yes, ndio huyo hapo Kalango kwa na bana wa mobile spare. Mali huko. Ndio hiyo the famous Carrefour. Ni Carrefour ama Carrefour. Alafu hizi mashimo nashindwa ni wanataka kuweka hapa ni fence ama maybe ni zile manini za okay, nimeona. Yes. So hapa ndio nilikuwa nichukue kijana Kuzo kutoka kule Machakos. Kijana Alan mwenyewe. Naambia mi am not tribal. Mi marafiki wangu ni makabila zote. I'm not tribal. Most of you think I'm tribal but juu ninaongea Kikuyu mara mingi. I'm not, imagine. So hapa kulikuwa na road show fulani ilikuwa inaendelea hapo nje ya Carrefour, I think ya Absa. Nikajifanya nikaa ninaingia huko but katoka. Kujifanya tu ile unaenda huko na uendi. Majamaa nikawa spot huko. Alan. Lakini miguu ilikuwa inakaa vumbi. Nilikuwa nafikiria watanijaji. Ile ya wewe unakuja unakaa aje? Chokora hapa. Ndio majamaa. Yaani miondoko tu oya oya oya. Niko kwa Kailo. Oh. Cheki, cheki coincidence ameandikwa Australian Roadshow. Ni nini iko hapa inaendelea? Roadshow ya Absa. Yes, tukaenjoy kidogo kidogo hapo hivyo. Mimi na kuenjoy lazima. Ni Proman na paperwork zake. Kamwambia next show I think tutafanyia huko ndani. Kwa niuza kwa nini ufanye content huku ndani? Tuoneshe hii ni nini? Wewe very mvivu. Ala ananichekelea akinikelelesha. Big brother, ndio fanya content huku ndani. Tuoneshe hii kitu kwa video bana. Hapo ninaji explain. Tutaifanya next video. Ndio huyo Mr. Alan cousin mwenyewe kutoka Machakos. Ndiye atatupeleka wapi? Huku Loilo. Oh. Kihungulo. Poka spoti gari. Mjinga anaanza kuniambia ati ni make sure penye ninapitia. By the way ilikuwa ina make sense. Penye ninapitia hiyo gari ni gari inaweza kucompensate hata ikiweza kukugonga. Si ati gari maskini maskini hapo hohe hae. Yes, so ukienda ICT hub ya Ruiru, utapanda hivi. Hatuko mbali sasa. Yes, hatuko mbali, tuko karibu kufika. Hapo kuna banjia, wenye wanajua banjia ni bajia ama ni te banjia, bajia. Bajia. Yes. So hapa I think Evki still something kwa pande hii. Hapa hivi. Sasa ni tuvuke barabara tuende ile pande ingine kama tunaingia kwa chiefs. Inaitwa chief tu. Chief's office. Tuthie kwa chifu. Tukasema hatupiti, hiyo ni pikipiki za kugonga iwezi kucompensate. So tunatafuta magari kubwa kubwa hapa kama Range Rover hivi. V8, Lexus, gari za ndio tuvuke. Hiyo ni lori ya takataka ipite kwanza. So Kang'ethi hapo. Hiyo.
Hiyo nayo tabia mbaya inapanda huko juu. So tunapata tunataka kuvuka huko ile pande ingine. Tufanye nini? Tuende Fresh Side Group, mmeamua mkuje muadvertise hapa for free. Sawa? Ndio hiyo Fireside, I think Free Side. Wana hiyo sako inaitwa One Term. Obali ya tumzae. Yo sisi sasa. Tukaona hapa tutakaa bana. Wacha tuvuke sasa. Tunakaa sana. Na hawasimami hadi na hakuna zebra crossing hapa. Tunafaa kupita tu kimangoto. Kina madhe wanapita aje hapa, kina mama na kina shosho? Kama sisi tumeshindwa kupita, wao wanapita aje? Kama mpite kimangoto, simama hapo kwenda pita sasa. Ndio hao sisi tumevuka barabara. Simu yangu msishangae kuna nani. Leo nilikuwa nimeiangalisha chini juu ya security purposes. Siwezi risk kupoteza haka kasimu walai. Haka ka Infinix before nipate iPhone. iPhone. Yeah. Ati hada itunda riega. Ndio hiyo sasa. Ukiingia tu hivyo kwa entrance ya chief, ofisi ya chief ndio unaiona hapo. So pale opposite ndio hiyo Jitume ICT Hub iko hapa ndani sasa. So tukafika Alan, yeye ndio nilikuwa nafikiria ananipeleka, kumbe hata hajui ni wapi tunaenda. Kaona yeye tu ni kijana town town, ndio hiyo Jitume Ruiru ICT Hub. Tukaingia hapo, kulikuwa na signing whatever. Last time nilikuwa na sign, siku sign, so tukaingia ndani. Ziko empty, hakuna wasee bana. Tukashindwa rada. Nilikuwa nimekuja hapa hivi a day before. Nikakaa hivi. Ah, kumbe ni wifi hakuna. Tukapata kuna game jamaa alikuwa anacheza hapa amalizi. Dagi ni nani? Nikaiendeleza. Nilikuwa nimemiss kucheza game. Ah, ya. Ikuende, tuende, tuende. Tuende. Hapsa kebera maka. Sema kugonga ukuta. Rek. Tuende tena, hakuna kufa moyo kama mwanaume. Tuende. Alikuwa ni aka temptation bana. Last time nimecheza game kulikuwa lini? Tuende. Ai! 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 Eh? The nini? The Katoto Douglas in me, I was happy. The utoto in me was happy. Along one day. Nikacheza cheza. Hakuna venye ningepata hizo kompyuta ziko empty huko na hakuna mtu anatumia, watu wametoka nje, wengine wana story tu wanachapa, nikose kutumia. Nikacheza game, nikacheza game. Nikachoka. Before nichoke, ndio huyo mimi sasa. Leni! Leni niko kwa Cairo. Kujia.
Niko kwa Koilo. Oh. Loi. Ukiona huyu jamaa akona green kujia simu. Ate uko wapi wewe?
Ruiru.
Bado kufika Ruiru. Oh. Kihunguro. Eh. Eh, na unaona kwenye ulikuwa unapitia hadi hapa juu. Kujifanya kimoda.
So after kuchokoza leni hapo kama tupige advert kidogo. Kuna kazi safi hapa kijana, ninapitanga hapa hivi. Naona akifanya kazi safi sana. Cheki tu, cheki tu art. Wacha tu appreciate hii kazi na kununua art moja hapa. Kijana anajituma huyu. Cheki tu vitu anachora hapa. Ukipita hapa hivi sina you see kitu ati tulikuwa tumepanga ama anything, but anytime unapita hapa bana, promote huyu kijana. Yeah. Thank you for watching. We love you. We appreciate. Thank you for subscribing. Bye bye till we meet again. Then comment hapo kwa comment section una watch kutoka wapi na unaweza taka tukuletee content ya aina ipi. Bye bye till next time.